Uhusiano kati ya klabu ya Yanga Sports Club na Chama cha Mapinduzi CCM, historia, siasa na maendeleo ya michezo. Klabu ya Yanga Sports Club, yani Young Africans Sports Club, ni moja ya vilabu vikongwe na maarufu zaidi nchini Tanzania, ikiwa na historia ndefu ya zaidi ya miaka 90. Kwa upande mwingine, Chama cha Mapinduzi CCM ni chama tawala kilichoasisiwa mwaka 1977 baada ya kuunganishwa kwa TANU na ACP. Kwa miaka mingi kumekuwa na mijadala kuhusu uhusiano wa karibu kati ya Yanga Sports Club na CCM, uhusiano ambao unagusa siasa, historia ya ukombozi na hata maendeleo ya michezo nchini. Historia ya Yanga na harakati za kisiasa. Yanga ilianzishwa rasmi mwaka 1935 ikiwa ni timu ya Waafrika waliokuwa wakitafuta jukwaa la kujieleza na kuungana dhidi ya mfumo wa kikoloni. Katika miaka ya 1940 na 1950, Yanga ilihusishwa na Tanganyika African Association, yani TAA, shirika la kisiasa lililokuwa likitetea maslahi ya Waafrika. Baadaye TAA iligeuka kuwa TANU, yani Tanganyika African National Union, chama kilichoasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambacho kiliongoza harakati za uhuru wa Tanganyika. Yanga ikawa sehemu ya harakati hizo, si tu kama klabu ya michezo, bali kama chombo cha kuhamasisha umoja wa vijana wa Kiafrika. Kwa hiyo, uhusiano wa Yanga na siasa ulianza kabla ya CCM haijazaliwa kupitia TANU, mzazi wa CCM. Rangi na alama, ishara ya ushirika wa kihistoria. Rangi za Yanga kijani na njano zinafanana na rangi rasmi za CCM. Ingawa hii inaweza kuonekana kama bahati mbaya, kwa wengi ni ishara ya urithi wa kihistoria. Rangi hizi zilikuwa pia rangi za TANU na kwa muda mrefu zimekuwa zikihusishwa na harakati za ukombozi wa Waafrika. Kwa hiyo, kufanana kwa rangi hizi si tu swala la muonekano, bali lina mizizi ya kihistoria na kiitikadi. Ushirikiano wa kijamii na kimaendeleo. Katika miaka ya hivi karibuni, Yanga imekuwa ikihusishwa na shughuli mbalimbali za kijamii zinazofadhiliwa au kuungwa mkono na taasisi zinazohusiana na CCM. Mfano wa karibu ni mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa CCM kupitia GSM Foundation, mdhamini wa Yanga. Uongozi wa Yanga ulifafanua kuwa mchango huo haukutokana na fedha za wanachama, bali ni sehemu ya ushirikiano wa muda mrefu wa GSM Foundation na klabu hiyo katika kusaidia miradi ya kijamii. Maoni ya jamii na mitazamo tofauti. Katika majukwaa ya mijadala mbalimbali, baadhi ya wachangiaji wamekuwa wakieleza kuwa Yanga ni timu ya CCM kutokana na historia yake, rangi zake na hata baadhi ya viongozi wake kuwa na uhusiano wa karibu na chama hicho. Wengine wanahoji kuwa Yanga ni timu ya wananchi kama ilivyo CCM, hivyo uhusiano huo si wa asili na si wa kisiasa moja kwa moja. Je, uhusiano huu una athari gani? Uhusiano wa Yanga na CCM unaweza kuangaliwa kwa mitazamo miwili. Kwanza, kuna mtazamo chanya. Kwa mtazamo chanya, unaleta fursa za maendeleo ya miundombinu, misaada ya kijamii na ushawishi wa kisiasa unaoweza kusaidia klabu kupata rasilimali. Mtazamo hasi unaweza kuibua maswali kati ya uhuru wa klabu, ushawishi wa kisiasa katika maamuzi ya kiutawala na mgawanyiko wa mashabiki kulingana na itikadi. Hitimisho. Uhusiano kati ya Yanga Sports Club na CCM ni wa kihistoria, kijamii na maendeleo. Ingawa si rasmi kwa nyaraka, ushahidi wa kihistoria na mienendo ya sasa unaonyesha kuwa kuna mwingiliano mkubwa kati ya taasisi hizi mbili. Kwa mashabiki wa Yanga, jambo hili linaweza kuwa fahari au la mjadala, lakini bila shaka linaonyesha jinsi michezo na siasa zinavyoweza kushirikiana katika kujenga taifa. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ninakusihi kuungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Unaweza kuniachia maoni yako sehemu ya comment, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, Kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.